Shalom, shalom ndugu mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Somo la leo linasema mambo matano muhimu baada ya kuokoka. Mambo matano muhimu baada ya kuokoka. Kuokoka mpendwa, ni kama kuzaliwa. Kuokoka ni kuzaliwa. Kwa unapozaliwa unahitaji, ni kama mtoto. Unapozaliwa unahitaji malezi. Kwa hiyo somo hili linakufaa sana, nipe muda wako nikupe mambo matano muhimu baada ya kuokoka. Wokovu hulindwa. Yamkini walioshindwa ni kwa sababu hawakuzingatia haya ambayo tunaenda kuiangalia. Yamkini walioshindwa walikosa haya matano ambayo tunaenda kuyaona. Jambo la kwanza ambalo natakiwa ulizingatie baada ya kuokoka, jambo la kwanza ni mamlaka ya kimungu. Baada ya Mkristo kuokoka, lazima apate mamlaka ya kimungu. Usipopata mamlaka ya kimungu, ina maana kwamba Ukristo na uokovu wako unakuwa ni changamoto. Tukiangalia katika Mathayo 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba akawaita wanafunzi wake 12 akawapa amri. Biblia inasema kwamba aliwapa amri. Kwa nini aliwapa amri? Aliwapa amri kwa sababu bila kuwapa amri hawangeweza kufanya chochote katika utumishi. Wale wanafunzi 12, Biblia inasema kwamba akawaita wanafunzi 12 akawapa amri. Sasa baada ya kuwapa amri, ndio maana unaona walifanya makubwa sana, na hata ushuhuda wa Kristo ambao baadaye walianza kumshuhudia Yesu ni baada ya kupewa mamlaka. Tukiangalia katika Kutoka 10 mstari wa 25, Biblia inasema kwamba wakati Musa ameenda kwa Farao, Musa yeye ameagizwa na Mungu. Lakini tunaona katika ule mstari wa 25, Kutoka 10 mstari wa 25, Musa alipoenda kwa Farao akasema na Farao kama mtu mwenye amri. Alimwambia Farao, ni lazima utupe mali ambazo tutaenda nazo, tutaondoka nazo kutoka Misri. Sasa hebu angalia hilo jambo tu, ni lazima. Kwa kuzingatia kwamba Farao ni mfalme, Musa hana nafasi yoyote kwa mfalme. Yeye ametumwa tu na Mungu, lakini angalia alivyotamka. Mara nyingi tunasema ninaomba, lakini Musa akiwa kwa Farao anasema ni lazima utupatie ng'ombe, ni lazima utupatie watoto wetu, lazima utupatie vitu tuondoke navyo. Hii ni amri. Ukiona neno tu ni lazima, ina maana alitumia amri aliyopewa na Mungu. Katika Mathayo 7 mstari wa 29, katika Mathayo 7 mstari wa 29, Biblia inasema kwamba alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Yaani hii inaonyesha kwamba Yesu alipokuwa akifanya kazi yake hapa duniani alikuwa anafanya akiwa na mamlaka nyuma yake. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuzingatia katika maisha ya wokovu, hakikisha kwamba baada ya kuokoka umepewa mamlaka ya kimungu ili uweze kufanya katika ufalme wa Mungu. Lazima upewe mamlaka katika ufalme huo, vinginevyo utafanya kimwili, na ukifanya kimwili hautaweza mpendwa. Ndugu mpendwa, tunahitaji amri, tunahitaji mamlaka ya kimungu, sio nguvu za kimwili. Hatuwezi kuigiza tu kwa sauti, hatuwezi kutumia nguvu kwa kuhubiri kwa sauti yetu, au hatuwezi kuiga sauti za watu ambao walitangulia. Kuna watu wanahubiri wanatumia nguvu za kimwili na sauti kubwa na nguvu nyingi mpaka majasho yanawatoka. Hizo ni nguvu za kimwili, lakini mamlaka ya kimungu ni tofauti kabisa na mamlaka ya kimwili. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, jambo la kwanza la muhimu na la lazima, lazima upewe amri au lazima upewe mamlaka. Ndio maana Biblia inasema kwamba akawaita wanafunzi 12 akawapa amri. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo baada ya kuokoka moja kwa moja unatakiwa uwe nalo. Na kama hauna, unatakiwa udai. Unatakiwa udai kwa Mungu kwamba Mungu akupe amri kwa ajili ya kazi yake nzuri. Jambo la pili muhimu sana, jambo la pili muhimu sana baada ya kuokoka mpendwa, kitu ambacho unatakiwa uwe nacho cha lazima kabisa ni Roho Mtakatifu. Jambo la pili na au kitu cha pili ambacho mpendwa unatakiwa lazima uwe nacho baada ya kuokoka tu ni Roho Mtakatifu. Mkristo ambaye hana Roho Mtakatifu anafananishwa na gari ambalo halina mafuta. Mkristo ambaye hana Roho Mtakatifu ni kama gari ambalo halina mafuta. Tukiona katika Yohana 15 mstari wa 5, Biblia inasema kwamba pasipo mimi, huyo ni Yesu anasema, pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya lolote. Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe tusipokuwa na Roho Mtakatifu, tunapookoka bila Roho Mtakatifu ni kama gari lipo lakini halina mafuta. Kwa hiyo mpendwa, kitu cha pili cha muhimu na cha lazima ambacho inatakiwa uwe nacho ni kuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu Hututia nguvu. Roho Mtakatifu humtia Mkristo nguvu na humpa bidii katika kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo wale ambao wamepata changamoto ya kushindwa kufanya huduma au kushindwa kusimamia Ukristo wao ni kupungukiwa Roho Mtakatifu au ni kutokuwa na Roho Mtakatifu kabisa. Pasipo Roho Mtakatifu huwezi kufanya chochote. Ukiangalia katika Matendo 1 mstari ule wa 8, Matendo 1 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba mtapokea nguvu akiisha kuajilia huyo Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu. Sasa baada ya hapo ndio Biblia inasema kwamba mtakuwa sasa mashahidi wa Kristo mpaka misho ya nchi. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu hauwezi kufanya chochote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hutia nguvu na huchochea bidii ya huduma na huchochea bidii ya moto ule wa Ukristo, ya moto wa wokovu kwa Mkristo ambaye ameokoka. Kwa hiyo jambo la muhimu sana kwako mpendwa ni kuzingatia kwamba una Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu wokovu utakushinda au utafanya kimwili. Lakini tukiangalia pia Roho Mtakatifu ana mambo mengi katika maisha ya Mkristo ambayo hapo mbeleni tutakuja tuangalia kwenye somo lake. Lakini jambo ambalo ninatakiwa nikuonyeshe, nikukumbushe hapa, katikati ya mambo muhimu ambayo Roho Mtakatifu anafanya ni hilo ambalo tumeliona kwamba hutia nguvu au bidii kwa Mkristo. Lakini pia Roho Mtakatifu humpa Mkristo hekima ya kimungu. Hekima zipo nyingi. Kuna elimu za duniani, watu wamesoma sana, lakini hiyo hekima haiwezi kukusaidia katika wokovu. Haiwezi kukusaidia kabisa mpendwa. Hekima ipo ya kimungu. Tukiangalia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 6 na wa 7, tunaona kwamba kumbe kuna hekima tofauti na hizi hekima ambazo wanadamu wanajivunia. Kuna hekima ya kimungu ambayo inaweza kumuongoza Mkristo kufikia malengo yake, kusogea mbele katika Ukristo wake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye pekee anayeweza kukupa hekima ya kimungu. Vinginevyo hauwezi, na hii elimu ya duniani haiwezi kukusaidia katika wokovu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, unamhitaji Roho Mtakatifu baada ya kuokoka ili akutie hekima ya kimungu, akufundishe mambo ya kimungu, akufundishe katika ule ufalme, akufundishe mbinu za kuishi katika ule ufalme. Vinginevyo hauwezi. Ndio maana hata ukiangalia katika Wakorintho hiyo hiyo wa kwanza 2 mstari ule wa 14, Biblia inasema kwamba tabia ya asili, mtu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya rohoni. Mtu wa tabia ya asili, ina maana kwamba kumbe binadamu wa kawaida hawezi kuenda katika mambo ya kiroho, vinginevyo atafanya kimwili na hataenda. Kwa hiyo mpendwa, jambo la pili la muhimu na la lazima ambalo unatakiwa uwe nalo baada ya kuokoka ni kuwa na Roho Mtakatifu. Lakini ukiangalia pia katika hilo hilo, katika kipengele hicho hicho, tunaona kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayezaa yale matunda 9 tunayoyafahamu, matunda ya Roho Mtakatifu. Na huo ndio Ukristo wenyewe. Yale matunda 9 ya Roho Mtakatifu ndio Ukristo wenyewe. Bila matunda 9 kuna vitu vitakushinda. Katika Wagalatia 5 mstari wa 22 tumeona matunda 9. Hayo matunda yapo, wakati mwingine tutayaangalia, lakini kuna tunda moja ambalo ni kiasi. Hilo tunda la kiasi, ukiangalia katika Tito 1 mstari wa 8, kiasi ni mtu mwenye kiasi ni mwenye uwezo wa kudhibiti nafsi yake. Mwenye uwezo wa kudhibiti nafsi yake, yaani ni mwenye uwezo wa kucontrol. Kama ana hasira, ana uwezo wa kucontrol hasira yake. Kama ana maamuzi mabaya, ana uwezo wa kucontrol maamuzi yake mabaya. Kama anataka kutenda dhambi, kuna kitu kinamguide, yani kiasi. Kama ameongea sana, kuna kiasi kinampunguzia hata kuongea kwake kusije kukampelekea afanye vibaya. Kwa hiyo hilo tunda ni tunda la Roho Mtakatifu, na huwezi kuwa nalo bila Roho Mtakatifu, kwa maana Roho Mtakatifu ndiye anayezaa hayo matunda 9 kwa Mkristo. Kwa hiyo ndugu mpendwa, hauwezi kumudu tabia yako ya asili, tabia yako uliyozaliwa nayo, tabia yako uliyorithi kutoka kwa wazazi wako kama hauna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kusaidia katika lile tunda la kiasi. Anaweza hata akakusaidia kudhibiti nafsi yako, kucontrol tempa yako, moyo wako, kucontrol fahamu zako na maisha yako kwa ujumla. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni miongoni mwa vitu vya lazima kwa Mkristo baada ya kuokoka. Jambo la tatu la lazima baada ya wewe kuokoka mpendwa ni kibali. Tamani sana Mungu akupe kibali.
Kibali ni nini? Kibali ni ruhusa ya kimungu kufanya utumishi. Hauwezi kufanya utumishi bila kibali cha Mungu. Mungu ndiye anayetoa kibali. Na kibali hupitia wapi watu wakakipata? Kibali hupitia kwa wenye mamlaka. Mamlaka iliyoko juu yako yapo sehemu mbalimbali. Mamlaka yapo ya serikalini, mamlaka yapo ya madhabahuni, ya kuhani. Kwa hiyo unaposema kibali nitoe wapi, vibali vinatoka sehemu za juu au kwenye mamlaka ya juu yanayokuzidi wewe au ya juu yako wewe Mkristo. Kwa hiyo kibali ni kitu cha lazima kwa Mkristo ambaye anahitaji baada ya Mkristo kuokoka. Kwa hiyo bila kibali, mpendwa, hauwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo lazima tamani kuwa na kibali cha Mungu. Usifanye kimwili. Tamani kuwa na kibali. Daudi alikuwa na mamlaka ya kumpiga Goliati. Alikuwa na mamlaka kabisa. Lakini kabla hajampiga Goliati alienda akaomba kibali kwa Sauli aliyekuwa mfalme kipindi hicho. Hakuenda tu kwa sababu amesikia moyoni kwamba ana uwezo mkubwa anaweza akampiga Goliati. Hapana. Alikuwa na uwezo, ndio yale mamlaka katika kile kipengele cha kwanza. Lakini katika hili sasa tumeona kwamba bado kumbe pamoja na kwamba alikuwa na mamlaka na nguvu za kimungu za kumpiga Goliati, lakini bado alienda akaomba kibali. Kibali kimetoka kwa nani? Kimetoka kwa Sauli ambaye alikuwa ni mfalme hapo na mamlaka ya serikalini, lakini pia alimbariki akasema kwamba nenda wewe kama ulivyosema na Mungu akutangulie. Kwa hiyo unaona kwamba Daudi amekuwa na mamlaka, lakini bado ameomba kibali kwa Sauli. Kwa hiyo mpendwa, wewe unayetaka kufanya huduma, wewe unataka kufanya mambo makubwa katika wokovu wako, tamani kuwa na kibali. Kuna watu wengi wanapenda kufanya huduma lakini hawataki kuzaliwa, hawataki kuwekewa mikono, hawataki kubarikiwa na wazee waliopo. Lakini ukumbuke kwamba kibali kinapotoka kwa wakubwa walioko wanaotuzidi mamlaka ya walioko, mamlaka iliyoko juu yetu, ina maana kwa makuhani au kwa serikali, huwezi kufanya. Hata wewe hapo ulipo ukitaka kufanya injili popote, lazima upate vibali hata vya serikali. Unataka kufungua kanisa, lazima uende kuomba kibali. Unataka kuenda ng'ambo, unataka kuhubiri mpaka Amerika, bado utaomba kibali. Kwa hiyo lazima kibali vipo vya serikalini, lakini pia vibali vipo vya madhabahuni. Kibali kitakufanya kuungwa mkono na watu wanaokufahamu na wasiokufahamu, wanaokupenda na wasiokupenda, wanaotaka kukusaidia na wasiotaka kusaidia. Kwa sababu bora tu uwe na kibali, utashangaa kwamba kuna watu watakuhudumia, kuna watu watakusikiliza na kuna watu watakubali huduma yako kwa sababu una kibali. Yaani popote utakapoenda utafanya kwa uhuru, utafanya kwa amani kwa sababu una kibali cha Mungu na cha serikali iliyopo, yaani cha mamlaka yaliyopo. Kwa hiyo tamani kuwa na kibali, ndugu mpendwa. Ukiangalia hata wale wote ambao walifanikiwa kwenye Biblia ambao tunawasikia, utaona kwamba kila aliyefanikiwa alipata kibali kutoka kwa Mungu. Ukisoma katika Kutoka 11 ule mstari wa 3, tunaona Musa alipata kibali. Tukiona Samueli wa kwanza 2 mstari wa 26, tunaona Samueli alikubalika, alipata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Ona aliyoyafanya. Lakini sio huyo tu, ni wengi. Lakini pia hata ukiangalia Esther, katika Esther 2 mstari wa 17 alipata kibali kuweza kuingia kwa mfalme. Ukiangalia na Danieli, Danieli naye alipata kibali. Ukisoma Danieli 1 mstari wa 9 tunaona Danieli alipata kibali. Kwa hiyo bila kibali huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vya lazima ambavyo unatakiwa upate baada ya kuokoka, jambo la tatu ambalo tunaliona ni kibali. Kwa hiyo ndugu mpendwa, tamani kupata kibali kutoka kwa Mungu. Utashangaa unakubalika popote na unasaidiwa. Hata support ambayo unatamani uwe nayo lazima itatoka kwa watu, maana watasukumwa na kibali ulichonacho. Jambo la nne la muhimu baada ya wewe kuokoka mpendwa, ni neno la Mungu au mafundisho. Mkristo bila mafundisho ni kama mtu au binadamu ambaye hana chakula. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, kitu ambacho ni cha muhimu katika maisha yako ni neno la Mungu. Biblia ni katiba katika serikali ya Mungu. Kwa hiyo ukiangalia wakati Yesu anajaribiwa na shetani, ukisoma katika ile Luka 4 ukianzia ule mstari wa kwanza, unaona kwamba wakati shetani anamwambia Yesu maandiko, na Yesu alitumia maandiko kumshinda shetani. Walichuana, Yesu na shetani walichuana kwa maandiko. Kwa hiyo ina maana kwamba maandiko au Biblia ni katiba katika serikali ya Mungu.
Kwa hiyo ni muhimu sana mpendwa Mkristo uwe na neno. Ukisoma katika Timotheo wa pili 3 ule mstari wa 16 na 17, neno la Mungu, Biblia inasema kwamba lafaa kwa vitu hivi ambavyo nitakupa hapa. Neno la Mungu lafaa kufundisha, kuonya, kuongoza na kuadhibisha. Bila neno la Mungu Mkristo hawezi kutembea, hawezi kwenda mbali, kwa sababu atakuwa amekosa kitu au katiba ambayo itamuongoza katika ule utawala wa kimungu. Kwa hiyo ni lazima uwe na neno la Mungu kwa ajili ya hayo ambayo tumeona katika Timotheo wa pili 3 mstari wa 16 hadi mstari wa 17. Ndio maana Paulo akashauri, ukiona katika Wakolosai 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwamba neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Kuna sababu ya kukaa kwa wingi. Kwa nini likae kwa wingi? Bila neno la Mungu utakuwa ni kama hauna mwongozo. Kwa hiyo ndio maana Paulo akashauri kwamba neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Kwa hiyo Mkristo baada ya kuokoka, kitu cha muhimu na cha lazima ambacho natakiwa nacho, cha nne ambacho tunaona sasa ni neno la Mungu. Katika Zaburi, ukisoma katika Zaburi 119 ule mstari wa 105, utaona mwandishi anasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo kumbe hapa sasa tunaona kwamba neno la Mungu ni taa. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza likamuongoza Mkristo kwenda sehemu salama na kutembea sehemu ambayo atakuwa sasa ana uhakika wa kufika katika safari yake ya wokovu. Vinginevyo atayumba, atayumbishwa na mambo ya dunia, atayumbishwa na elimu zingine za duniani na mwishowe akaanguka kwa sababu hana mwanga, hana taa. Wakati Yesu anaomba maombi ya mwisho kabisa, ukisoma katika Yohana 17 ule mstari wa 17, alituombea akisema kwamba Mungu atutakase kwa ile kweli. Na ile kweli ni ipi? Ni neno lake. Kwa hiyo kuna umuhimu wa neno la Mungu katika maisha ya Mkristo. Lakini pia neno la Mungu kwa upande mwingine ni chakula. Na kama tulivyosema kwamba Mkristo bila neno la Mungu ni kama binadamu bila chakula. Kwa hiyo neno la Mungu ndio uhai wa Mkristo. Bila neno la Mungu huwezi kwenda mbele. Neno la Mungu litampa mtu anawiri katika Ukristo wake na kuwa na kutanuka zaidi, kwa sababu anakula chakula na anashiba. Ukiangalia katika Zaburi 107, Zaburi 107 mstari wa 20, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo umeona kwamba kumbe neno la Mungu ni tiba. Kwa unapokuwa na neno la Mungu unatoka katika maangamizo na unapona pale ambapo unakuta uko katika hatari ya kuangamia. Kwa hiyo unahitaji chakula uukulie wokovu katika maisha yako kwa Kristo. Bila chakula hakuna mtu ambaye anaweza akaishi, au hakuna kiumbe hai ambacho kinaweza kikaishi bila chakula. Kwa hiyo neno la Mungu ni chakula na unatakiwa kula chakula ili uweze kuishi katika maisha yako ya Kristo. Jambo la tano la mwisho la muhimu sana ambalo inatakiwa, ambalo ni lazima Mkristo awe nalo, ni kufanya ibada au kufanya ushirika. Asili ya mwanadamu ana ibada, iwe sahihi iwe sio sahihi, lakini kila mwanadamu unayemuona anafanya ibada. Ndio maana kuna ibada mbalimbali. Kuna ibada ya Mungu aliye hai, kuna ibada ya miungu. Ukiangalia kabla hata ya Kristo kutuita, babu zetu na baba zetu waliabudu miungu. Waliabudu miungu, sio kwamba walikuwa wamekaa tu. Kwa hiyo ndio maana najaribu kuonyesha kwamba hiyo ni asili ya mwanadamu, lazima anafanya ibada. Kwa hiyo unapookoka, kitu cha lazima kabisa katika maisha yako ni kufanya ibada au kufanya ushirika. Na hii ndio sababu ya Mungu kukuokoa wewe mpendwa hapo ulipo. Sio bure tu. Lazima ujiulize kwamba kwa nini nimeokoka? Kwa nini nimeokolewa mimi? Lengo ni moja tu, kwamba umeokolewa ili umtumikie Mungu. Tukisoma katika Kutoka 8 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Musa kwamba aende amwambie Farao awaachilie wana wa Israeli. Mungu akasema kwamba mwambie Farao awaachilie watu wangu waende wakanitumikie. Kwa hiyo sababu kubwa ya wana wa Israeli kutolewa katika nchi ya mateso ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu, sio tu hivi hivi. Kwa hiyo na wewe baada ya kuokoka, sababu ya kuokoka ili umtumikie Mungu, sio kuokoka tu, hapana. Umeokoka ili umtumikie Mungu. Kwa hiyo jambo la lazima na la muhimu kwa Mkristo ni lazima ufanye ibada. Katika Waebrania 10 mstari wa 25, Biblia inasema kwamba Tusiache kukusanyika pamoja. Tusiache kukusanyika pamoja. Hili ni agizo. Kwa hiyo tumeagizwa kukusanyika. Wewe mpendwa ambaye unajifariji usipoenda kanisani, unajifariji usipoenda ibadani, unasema kwamba popote nikiwa popote Mungu atanisikia, nikiwa kwangu Mungu atanisikia. Ni sio mbaya, sio kwamba haimaanishi kwamba unapokuwa katika shughuli zako Mungu hayupo, lakini ni agizo la Mungu kwamba tukusanyike. Ukiangalia katika hii Waebrania 10 mstari 25 inatuonyesha kwamba tumeagizwa, yani ni kama agizo kwamba tusiache kukusanyika pamoja. Kwa hiyo ni lazima ufanye ibada na ufanye ibada kwa kukusanyika na watu wengine. Ukiangalia katika Mathayo 18 mstari wa 20, Biblia inasema kwamba walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, na mimi niko hapo. Kwa hiyo unaona mkusanyiko ni lazima na ni muhimu sana. Hilo ni agizo la Mungu. Sio kwamba ukiwa peke yako Mungu hatakusikia. Sio kwamba ukiwa nyumbani kwako ukifanya maombi pale nyumbani kwako Mungu hatakusikia. La hasha, Mungu atakusikia. Lakini kumbuka kwamba, nikukumbushe pointi moja kwamba sio kila sehemu ni sahihi ya kufanyia ibada. Haujawahi kuona hakimu anahukumu vyesi mitaani. Kuna mahakama na shughuli ya mahakama ipo kwa ajili ya kuhukumu vyesi. Huwezi kukutana hakimu anahukumu kesi mitaani, lakini pia huwezi kukutana daktari ameweka tu huduma ya hospitalini popote kwenye mtoni pale watu wanapochota maji, daktari yuko pale anatibu. Itakuwa ni ajabu. Kuna sehemu husika kwa jambo husika. Na sisi pia, sisi Wakristo tumepewa madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ni sehemu ambayo Mungu ameagiza kwamba tukusanyike madhabahuni. Ndio maana kila sehemu ina huduma yake. Mahakama ina huduma yake, hospitalini kuna huduma yake, lakini pia madhabahuni kuna huduma zake maalum. Kama nilivyokukumbusha ni kwamba sio kila sehemu ni sahihi kufanyia ibada. Bila haya mambo matano ambayo tumeyaona, kwa kweli ni kwamba Ukristo unaweza ukawa kazi kwako, unaweza ukawa mgumu sana kwako. Kwa hiyo unahitaji kuyazingatia hayo matano ambayo tumeyataja, uhakikishe kwamba umeyasimamia, uhakikishe kwamba umeyafanya ili uweze kusogea mbele katika Ukristo wako. Mimi nikushukuru sana kwa kunisikiliza, nikushukuru sana, niseme tu kwamba Mungu akutie nguvu, Mungu akujalie kuyashika haya matano katika Ukristo wako. Vinginevyo utashindwa kwa sababu hiyo tu. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, kuokoka ni kama kuzaliwa. Lakini mtoto anapozaliwa lazima apate malezi. Na hivi vitu vitano ambavyo tumeviona ni miongoni mwa vitu vya muhimu na vya lazima katika malezi ya mtu aliyeokoka. Vinginevyo utajikuta unashindwa na wokovu kwa sababu tu haukupata misingi muhimu sana katika wokovu wako. Asante sana na Mungu wa mbinguni akubariki. Mwalimu wako hapa ni Chacha Wilson, aka Chason. Mungu akubariki sana, tutaonana tena katika kipindi kijacho.
Ndugu mtazamaji, hii ni Chason Studio, tunakuletea vipindi mbalimbali. Katika somo hili usisahau kushare na wengine, kulike, kucomment, kusubscribe. Tunakukaribisha tena katika kipindi kijacho. Barikiwa sana, asante.
Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment. Hiyo utakuwa ni sehemu pia ya kuchangia kuipeleka injili mbali.